Wa aina tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kuna wengine wana uwezo mkubwa wa kuelewa, wengine wakati, wengine wa kawaida.
Kabisa.
Thawabu ni malipo. Yaani tafsiri nzuri tu. Thawabu ni malipo. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa reward.
Okay.
Rewards ni malipo. Lakini malipo haya yako tofauti. Mfano wake mimi nikifanya kazi kwa Koe Brown au kwa dada Nana pale nikalipwa,
Ndiyo.
Naam.
siwezi kuita nimelipwa eti thawabu.
Ah, sawa sawa.
Thawabu ni malipo ambayo anayelipa ni Mwenyezi Mungu tu.
Kwa hiyo ukisemea Rashid kwa maana ya ni kama reward kwa Kiingereza.
Yani ndio.
Ina maana yani ni kama tuzo fulani ambayo mtu anafanya baada ya kufanya jambo fulani.
Ewa.
Alright.
Yani mimi nafanya jambo nikitaraji malipo, malipo haya anayelipa ni Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Sasa malipo haya mimi nikishafanya, ikishaandikwa thawabu, Mwenyezi Mungu sasa atanilipa mimi kwa namna anayotaka yeye.
Ndio. Mm.
Ah, okay.
Sio umenipata?
Mm.
Yani anaweza akalipa mfano wake, mimi nikakuchukua brother hapa, nikamchukua Brown, mfano wake, bwana twendeni bwana, leo asubuhi hamna labda breakfast, twendeni tukanywe chai.
Mhm.
Na mimi nikitegemea kwamba nitalipwa, lazima utegemee kwamba nafanya hiki ili Mungu anilipe.
Ndio.
Kwa hiyo tukachukuzana tukaenda hotelini, nikawanyosha chai mkanywa, nitapata thawabu.
Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu ataamua malipo yale yatarudi nyuma vipi, yani mimi nitalipwa nini baada ya kuwa nimepata thawabu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ndo atakaye yabadilisha, kwa lugha ya Kizungu tunasema atayaconvert.
Ndio.
Sasa atanilipa.
Okay.
Sasa kukulipa kuna namna nyingi. Anaweza kakulipa kipato, anaweza kakulipa akakusamea madhambi yako. Kwa hiyo yeye ndo mjuzi wa kulipa. Tunapozungumza neno thawabu bila kuangalia aliyezungumza nani kwanza, tuanzie hapo. Iwe limetoka kwa Godbless Lema au limetoka kwa nani, lakini tukianzia hapo, thawabu ni malipo ambayo mtu atalipwa na Mwenyezi Mungu. Lazima iwe na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ukiacha hilo neno basi maana ya thawabu itakuwa imekosekana.
Okay.
Atalipwa na Mwenyezi Mungu. Malipo haya Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua.
Mm.
Sasa turudi hapa. Ili mtu alipwe na Mwenyezi Mungu ni lazima kile tendo lake ye mwenyewe alipenia. Yani tendo lile anavyolifanya aliwekee nia, anataka nini kutoka kwake yeye, bila kujali kaongea Godbless Lema au mtu mwingine.
Mhm. Ndio.
Mfano wake, gari limepita na matofali yale ya blocks yakadondoka matatu.
Ndio. Mm.
Mimi nikasema yale matofali matatu nyumbani pale maji yanasumbuaga sana kwenye kale kakolongo kale yananifuata, yale yatanifaa. Nikaenda nikabeba, nikaenda nikazibia maji. Lakini kuna mwingine akasema yale matofali matatu yalivyoanguka barabarani hivi, ikipita gari ndogo ikikanyaga itatokea ajali.
Mm.
Ikitokea ajali watu wanaweza wakafa. Hebu Mwenyezi Mungu nilipe mimi kwa hiki nilichokifanya. Hawa ni watu wawili tofauti ingawa wamefanya tukio moja.
Sawa sawa.
Okay.
Huyu wa kwanza nia yake haikuwa kutaka kuwasaidia watu, ni kwa sababu ana shida yale matofali.
Mhm.
Lakini huyu wa pili nia yake anataka isije katokea madhila, ikatokea gari huko ikapanda lile tofali ikapata ajali watu wakafa.
Mm.
Sio hivyo. Hebu tuache mfano, twende wa pili. Ajali imetokea. Kuna wengine watakimbilia kwenye ajali kwamba wale watu wamepata majeruhi, hebu ngoja tukawajaribu wale wengine tuwaokoe.
Mhm.
Lakini kuna mwingine akasema katika majeruhi wale wengine wanakuwa wanatembea na hela wale, hebu ngoja tukawasechi sechi kidogo na nini.
Ndio.
Kweli akifika pale akati anambeba majeruhi anaingiza na mkono mfukoni.
Eh.
Akikuta simu anachomoa anaitia mfukoni kwake. Akuta hela anachukua anatia mfukoni. Mwingine anamchomoa cheni anaichukua kwa sababu huyo kashakufa na and so on. Sasa hawa dhamira zao ndizo zitakazopelekea malipo yao kwa Mwenyezi Mungu, wapate thawabu au wasipate thawabu. Sasa basi twende kwa Godbless Lema kama swali lilivyokuja.
Ndio.
Yeye amesema anagombea ili apate thawabu. Kama nia yake kwenye moyo wake ndio hiyo, basi Mwenyezi Mungu atamlipa mara mbili. Atamlipa posho bungeni na atampa na thawabu. Sikataka thawabu kama kweli, lakini ingawa kwa nchi za Kiafrika kidogo lakini anyway, nisimwekee maneno.
Okay. Eh. Ndio.
Mimi nichukue alichokitamka kwenye mdomo wake kwamba yeye anataka apate thawabu.
Mhm.
Kama kweli, maanake anapogombea anasema apate thawabu, maanake nini? Maanake hii hapa kwamba aende bungeni akawatetee wananchi kwamba bwana kuna shida ya maji, Aende bungeni akawatetee wananchi wake katika jimbo lake au Tanzania nzima, itategemeana na hoja itakayokuwepo mezani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiwa anayafanya haya kweli, kaenda kule bungeni na ana uchungu hata habari ya posho haulizi, yani imeingia ijaingia kwake sio issue. Kweli atapata thawabu vizuri tu na Mwenyezi Mungu atamlipa anavyojua yeye.
Kwamba sio hataongea kwa maslahi yake, ila atazungumza kwa maslahi ya Watanzania, si ndio?
Akienda kwa hivyo si atakuwa yani, na kama kweli nia yake ni hivi, mimi nampa maua yake, niseme ukweli.
Mm. Yuko sahihi. Eh.
Yani kama kweli nia haendi kwa ajili ya posho, haendi sijui kwa ajili ya umaarufu, haendi sijui kwa ajili ya nini, anaenda haendi kwa ajili ya tumbo lake.
Ndio. Kwa ajili ya tumbo lake.
Na maelezo yake anasema kwamba ile fedha ambayo wanalipwa waheshimiwa wabunge ni ndogo, kwa maana ya ile milioni 12, na anasema kwamba wabunge wanaonekana ni wanahela kwa sababu wanakuwa wapo kwa watu masikini, na ndio maana mbunge anaonekana kidogo yuko vizuri kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye aona ile pesa kwake ni ndogo, kwa hiyo haitasaidia kitu, ila anakwenda kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Labda tuambie hivi, pesa ndogo yeye ana define vipi? Ya, unajua definition ya pesa imetofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Yes.
Mfano wake, kuna watu katika hii dunia hawaipendi hela.
Kweli? Wapo au?
Kwa sababu wanaamini furaha wanaweza kaipata kwa njia yoyote ile.
Ah.
Yani tunaposema apendi hela, yani apendi mlimbikizo wa mahela mengi.
Ah, okay.
Anatamani apate hela ambazo zitakuwa zinakidhi haja tu, kwa sababu anaamini kwamba hela ndo chanzo kinaweza ikawa cha matatizo kwake.
Naam, naam.
Kwa sababu we brother hapa, mfano wake, ukiumwa mafua hapa, kwa sababu benki una milioni 500, 700, na naamini hivyo.
Ndio.
Lakini Ndio.
Ndio ukweli.
Bwana.
Milioni 700 nyingi sana.
Okay. Yeah. Ukienda kutibiwa kituo cha afya pale kwa sasa hivi utaandikiwa Panado sijui nini na nini na utakunywa utapona.
Kabisa.
Once una 2 billions, 3 billions, wewe tena sio kutibiwa pale.
Ah, okay.
Ukienda pale ukiandikiwa dawa huponi, unaenda Dar es Salaam huponi, mpaka sio upandishwe ndege, mafua tu uende katibu. Sasa watu kuna vitu hivyo hawapendi. Yaani wanaamini kabisa, unanielewa eh?
Nakuelewa. Vizuri sana.
Wanaamini kwamba pesa bwana haijawahi kumpa mtu furaha. Kuna watu wanaamini hivyo.
Ndio. Mhm.
Na haya maneno sio yangu tu. Watu wengi wameongea katika ulimwengu kwamba waliamini wakiwa na pesa wataishi maisha ya kifahari sana. Mimi sometimes huwa napitia pitia kwenye mitandao nasoma. Kuna huyo Mbappe sijui.
Ya Kylian Mbappe, mchezaji wa PSG.
Nafikiri nilisoma anasema umaarufu unampa shida kwa sababu ana hela na nini, anashindwa hata kwenda dukani kununua mkate. Umeona? Kwa hiyo kuna watu walidhani hela zinaweza zikawapa furaha, amani, kila kitu, lakini wakajikuta wamekuwa matajiri alafu wamepoteza furaha, amani, yani ndani ya nyumba misukosuko.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wanaijua hela ni nini, wamesoma soma vitabu, wamekuwa woga. Kwa hiyo wanaishi kwa steps, ambao maskini mfano wake wanaamini matajiri wanaishi maisha mazuri sana, yani wanaona hawa jamaa lakini unaweza kaenda kwa tajiri naye akayatamani maisha ya maskini kwamba da, maskini wanaishi vizuri,
Okay. Ni kweli. Na ndio dhana ambayo imejengeka.
Mhm.
akitaka kula chochote anakula, akitaka kwenda popote anaenda, akitaka kufanya hivi anafanya, lakini mimi tajiri nashindwa. Iko hivyo. Sasa turudi kwa Godbless Lema.
Okay. Kwenye hoja ya msingi.
Akituambia ile hela ni ndogo, hapana.
Hiyo milioni 12.
Ile hela sio ndogo.
Kweli?
Unajua udogo wa kitu unaweza kupimwa tu kwa matumizi ya kile kitu.
Ndio.
Mfano wake leo hii akizaliwa akifufuka mtu aliyekufa miaka 100 iliyopita na silver yake coin kaishika, si ndivyo?
Yeah.
Alafu akatuhadisia, mimi nilikuwa tajiri jamani, oneni hela zangu mlizonifikia nazo zilikuwa hivi.
Mhm.
Tutaziangalia zile, tutazipima kwa kipindi kile zilikuwa zinanunua nini ili tuweze kupata thamani ya sasa. Sijui umenipata
Ndio.
Yeah.
eh? Anaweza kafufuka na shilingi 500, lakini 500 ya miaka 100 iliyopita, alikuwa milionea. Watu wanasema alikuwa milionea. Wanasema milionea vipi, mbona na 500? Wanasema 500 kipindi kile ilikuwa inanunua nyumba Kariakoo, nyumba 10.
Mhm.
Kwa hiyo mnazithaminisha zile, alafu mwisho wa siku mnakuja kujua kwamba sasa hii hela kwa kipindi kile ilikuwaje. Yeye Godbless Lema atuambie hivi, asizungumzie habari ya mshahara, si mdogo, si nini. Yeye kama anataka kusema aseme hivi kwamba anagombea, anataka akawasaidie watu. Na hili sio atuambie kwa mdomo tu, litoke kwenye moyo wake. Likitoka kwenye moyo wake litabeba dhamira kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu Ina malamal biniyati, tunavyosema hadithi ya Mtume.
Yeah.
Yani kila amali yoyote italipwa kutokana na nia ulioiweka kwenye kifua chako. Yani wewe nia, wakati unalifanya lile jambo, nia yako ilikuwa ipi, ndio utalipwa hivyo. Mfano wake mimi nikija kila sehemu napita, naenda hospitalini, mna shida gani? Tuna shida ya vitanda, wapeni vitanda 15. Mna shida, lakini kumbe nia yangu nishinde uchaguzi. Basi Mwenyezi Mungu atanilipa kwa nia ile ya kutaka kushinda uchaguzi. Atanisimamia hapo, utashinda uchaguzi, mmemalizana na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini mna shida ya vitanda, wapi vitanda bwana? Watu wanalala chini, sijui nini, roho yangu mimi nani. Kwa hiyo nitalipwa kwa nia ile.
Inakuuma.
Kwa hiyo turudi kwa Godbless Lema, kama nilivyosema tusimwekee maneno, tuchukue yale aliyoongea yeye. Kama atagombea kwa ajili ya kupata thawabu, thawabu ni malipo special ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajua alipeje. Iko hivyo. Na kama ataamua kufanya hivyo na wabunge mwingine akamsupport kwamba na mimi bwana kwa ajili hiyo, na mimi bwana kwa ajili hiyo. Turudi nyuma kipindi kile kati wazee wetu wanagombea uhuru, waligombea kwa sababu walimchukia mkoloni, sio walikuwa wanataka madaraka.
Okay.
Yani walikuwa wanaichukia tu ile hali. Yani anaenda maofisini anamkuta mzungu, anaenda huko anamkuta mzungu.
Ndio.
Sasa kwa nini hawa? Au Mkwawa. Mkwawa aliwachukia wazungu, sababu ya kwanza kabisa kodi. Hataki kulipa kodi. Kwa nini hawalipi kodi hawa? Umeona? Sio kwamba kwa nini wanataka kuniingilia kwenye madaraka yangu. Madaraka sio issue. Kwa hiyo wazee wetu walipambana, wapo wengi wakina ukoo wakina Mzee Sex, wakina Ali Sex, Abdurrahman Sex, wakina nani wale hawakuja kuwepo kwenye madaraka baada ya kupata uhuru. Lakini ni watu ambao kitendo tu cha kuwa wametawaliwa kiliwakera. Sasa dhamira yao haikuwa madaraka. Basi tumuone naye Godbless Lema. Dhamira yake kama sio masuala ya maslahi, dhamira yake ni kupata thawabu. Basi dhamira hii ndio ambayo inakosekana kwenye bara la Afrika.
Oh.
Yani wanasiasa wengi ili linakosekana, ndio maana yani hatupigi hatua. Kila mmoja anafikiria kwamba yuko pale yeye atapata nini. Yani once mimi nikiwa mbunge it's okay, mimi napata nini?
Ndio.
Umeona? Hilo ndo linalokosekana nchi za Kiafrika, matokeo yake hapa tulipofika. Ndio maana leo hii utakuta, tuongee ukweli, wabunge jambo hili linaweza likazungumzwa, wakashangilia wakapiga na makofi. Akaja mtawala huyu akalikataa lile, wakamshangilia na huyu wakampigia na makofi vile vile kama walivyopiga siku ile. Sasa hapa ndipo ambapo panapokuja kuleta shida kubwa. Lakini kama viongozi watakuwa na dhamira, kama kweli kaongea kutoka moyoni, bila kujali aliongea Godbless Lema au aliongea nani au wa CCM au wa nani, kutoka ile dhamira yake kutoka moyoni. Lakini kuna viongozi ambao we mwenyewe unatakiwa uanze kuwatafakari namna ambavyo wanavyoongoza, jinsi wanavyohudumia watu. Wewe ndio utajua kabisa huyu kiongozi huyu kawekwa na Mungu. Kwa namna anavyohudumia, ambavyo anafanya hivi, anavyojenga hoja bungeni, anavyofanya hivi. Kwa hiyo tunaomba tunavyoelekea kuijenga nchi yetu, sio hivyo tu, tuwaandae na watoto wetu waweze kufanya zaidi wema. Mfano wake wema, maanake ili upate thawabu uwe umefanya wema. Wema anayekulipa sio uliyemfanyia wema. Ndio watu waga wanakosea hapo. Yaani utasikia, yani mimi yule nimemsomesha kutoka darasa la kwanza mpaka form 1, akaenda mpaka chuo kikuu, alafu leo hii anashindwa kunikumbuka.
Kunipata shilingi 100?
Kunipata shilingi 100. Wema hauko kwa staili hiyo. Mwenyezi Mungu kaficha matendo ya wema, malipo ya wema kayaficha kwa makusudi, ili watendaji wa wema kwanza watambue mlipaji wa wema ni Mwenyezi Mungu tu. Ingekuwa wema tunalipana sisi tu, basi Mwenyezi Mungu angeacha tu kwamba si wanalipana. Lakini kwa sababu dhamana ile kaichukua yeye. Mimi leo hii nikienda kumchukua mtoto yatima nikae naye, sio nikae naye eti kwa sababu akija mimi nikija kuwa mzee yeye eti anihudumie. Namtendea wema kwa sababu natakiwa kufanya wema. Nikishamfanyia wema, mlipaji ni Mwenyezi Mungu wa wema. Hakuna mwenye uwezo wa kulipa wema. Yaani hata wewe nikikuta umeanguka hapo nikakuinua, nikakupeleka hospitalini, hata ningekupa milioni 10, yani wewe ukanipa mimi, bwana asante bwana, yale bado sio malipo ya wema, kwa sababu malipo ya wema ni siri, ni makubwa kuliko, yani binadamu hamna anayeweza kumlipa mwenzie wema, hayupo.
Ndio.
Mfano wake, wewe unaweza kumwambia mzazi wako, bwana, nimepitia picha zangu nimeona ulikuwa unanibeba beba, umeninyonyesha nini, hebu kaikuleti basi.
Inakuwa shilingi ngapi jumla?
Inakuwa shilingi ngapi?
Sawa sawa.
Haiwezi.